Huku ulimwengu ukiadhimisha Siku ya Hali ya Hewa, Wakenya wameshauriwa kupanda mimea isiyohitaji maji mengi kwa sababu maeneo kadhaa ya nchi yatapokea viwango vya chini vya mvua. Mkurugenzi katika idara ya utabiri wa hali ya hewa David Gikunyu amesema baadhi ya maeneo nchini yatapokea mvua kwa kiasi tu na kuwa wakulima wanafaa kupanda mimea inayoweza kukua pasipo kuhitaji maji mengi.
Going by the analysis that we have done, does not promise a lot of rainfall. Number one, there may be some delay, and number two, there may be gaps. Should be enough, but the story is about depressed rainfall over most parts of the country.
Pia Wizara ya Mazingira imesema mvua inayoshuhudiwa kwa sasa itasaidia kufufua mimea na mifugo katika sehemu zilizokuwa zimeathirika zaidi. Katika muda wa zaidi ya mwaka mmoja uliopita, karibu kaunti 30 zimeshuhudia kiangazi ambacho kimesababisha kuangamia kwa maelfu ya mifugo.
If we manage to inculcate the culture among each Kenyan, I am very confident we are going to surpass this way before 2032. We will be putting systems in place to monitor the growth of these trees.
Sawia na hayo, pia serikali imetoa hamasisho kwa Wakenya kutokata miti kwa kuwa hatua hiyo huathiri mazingira na kuchangia kiangazi katika maeneo kadhaa.
Our gathering here today, therefore, is part of our commitment to secure our common future, to enhance harmony between humanity and the planet, Kenyans and their environment.
Tayari serikali kupitia kwa Wizara ya Maji imeweka mikakati ili kupambana na kiangazi na upungufu wa maji kwa kuchimba mabwawa katika maeneo tofauti ya nchi.
It's possible that we can be able to fasten, to speed up the implementation so that within the next maybe 12 months, we are able to launch them as completed projects. We will, of course, be looking forward to launching several other dams within the first one half of next year. Within the
Samuel Kilonzo, Undugu TV.